Ubadhirifu watumishi wa umma, hapana. Wakati wangu mie, ukila pesa ya umma, fedha ya serikali, the same person that you are seeing smiling today, mtakujia na sura tofauti sasa. Wakati wangu mie, ukila pesa ya umma, fedha ya serikali, the same person that you are seeing smiling today, mtakujia na sura tofauti sasa. Maana na mimi pia nina sura nyingi na nina rangi nyingi. Vile ipigwavyo ndivyo itakavyochezwa hivyo hivyo. Vile ipigwavyo ndivyo itakavyochezwa hivyo hivyo. Pesa ya umma ukila mzee, umekula pesa ya moto, utaitema tu hiyo. Kwa ni muhimu kuzisimamia fedha za umma. Inflation and overinflation of prices haikubaliki. Kuongeza bei serikalini kuna vituko sana. Peni ya 1000 unasikia imenunuliwa 10,000. Hapana bwana. Ufisadi tutaushughulika kwa mujibu wa nguvu ile ile iliyotumika itakuja kupambana na nguvu ya kupambana nayo. Si iko Newton law of motion ya tatu ile inasema for every action there is equal and opposite reaction. Si ndio bwana? For every action there is equal and opposite reaction. Tutapambana nayo hivyo hivyo. Wewe badala ya kufikiria kufanya shughuli za maendeleo ikiwemo kilimo, wewe unafikiria kuiba. Hapana bwana. Na ni maelekezo ya ofisi ya Rais TAMISEMI kuwe na hiyo system ya kusikiliza kero na kuzitatua. Ni lazima tutatue kero. Mkoa huu una migogoro kweli kweli ya ardhi. Siipendi wala siitaki kuisikia, kwa sababu ina consume muda ambao tungeutumia kufanya shughuli za maendeleo. Pahala ambako kuna migogoro hamwezi kukaa mkafanya thinking ya kufanya mambo ya maendeleo, kwa sababu akili ndio hii inataka ipate utulivu. Kuna wakati strategically unakaa chini unafikiria strategic economic development. Sasa utazifikiria saa ngapi ikiwa kila saa unafikiria migogoro tu? Huyu kachukua kipande cha huyu, huyu kachukua kipande cha huyu. Hapana bwana, tatueni migogoro hiyo. Lazima tutengeneze fursa Tanga, fursa za kiuchumi, watu wawe na nguvu ya kiuchumi. Watu wakiwa na nguvu ya kiuchumi, hata crime rate inashuka, jinai inashuka. Tutawapunguzia kazi polisi. Polisi sasa hivi wanahangaika kwa sababu nguvu ya uchumi pia ndogo, uhalifu unakuwa juu, crime rate inakuwa juu. Mtu mwenye pesa anafanyaje jinai? Bahati nzuri Advocate Msando huyu ni msomi wa sheria. Criminology au crime is equal to poverty. Sehemu ambako kuna umaskini, poverty inaleta criminal activities nyingi. Sehemu ambako watu wana hela, huwezi kusikia kesi za crime, unasikia kesi za madai, si ndio mzee? It's a civil case, no criminal case. Only broke people commit crimes. Au nakosea bwana? Mimi mchumi nachanganya na sheria yenu sasa. Pahala ambako watu hawana pesa ndio na crime inapanda. Alafu pahala mtu akiwa hana pesa anakuwa na makasiriko, hasira zinakuwa karibu, makasiriko yanakuwa mengi. Mimi naambia, nikishakuona umekasirika sana, naambia mzee, uko vizuri mfukoni kidogo, si ndio? Wewe ukishakuwa na pesa unamkasirikia nani sasa? Ukija mimi nitakwambia tu, mbona umekasirika sana mzee? Nikikuangalia najua tu mzee muamala hujasoma bado, ndio maana una hasira. Na kuamkia unaambia wewe bwana, shika adabu yako, nenda zako bwana. Mzee nakusalimia, lakini kumbe huna pesa bwana. Kwa hiyo ni lazima kuwawezesha watu wetu wa nguvu za kiuchumi, na Tanga hiyo tunakwenda kuijenga. Nimemwambia Mheshimiwa DC tunakwenda kujenga jiwe kwa jiwe, tofali kwa tofali, ukuta kwa ukuta. Tanga huu ulikuwa ni mji wa neema miaka ya nyuma huko, watu wanajua. Viwanda vilikuwa kede kede, kila pahala pana viwanda. Leo kuna watu tumewapa wasela wameenda kuviua na viwanda vyenyewe. Mimi nimeshamwambia mheshimiwa kule waziri wa viwanda na biashara, twende tutakuja kukaa mezani mamangu tuzungumze. Watu wote tuliwapa viwanda hawafanyi, vimebaki vinakaa popo.
Tutavichukua tuwape wanaoweza kufanyia shughuli, watu wa Tanga wapate ajira, maisha yasonge. Hapana kuwaachia viwanda watu ambao wengine wameng'oa wamepeleka mashine Dar es Salaam. Hapana bwana. Huu mji unatakiwa urudi tena kwenye neema iliyokuwepo. Hii ndio ilikuwa California ya Afrika. Watu wanakuja kula maisha hapa, wanatoka duniani huko wanakuja kula maisha Tanga. Alafu tutakwenda kuboresha na ule mji umechoka, unakuta kila sehemu unapita kuna magofu. Hapana bwana.